Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kuniona, naitwa Haika na najitahidi post videos kila wiki. Katika video hii ya leo nitaonyesheni namna ninavyotengeneza steaming ama deep conditioner kwa kutumia ndizi. Nitachanganya ndizi pamoja na mafuta mengine tofauti na nitawaonyesha hapa sasa hivi. Kama ni mgeni katika hii channel usisahau kusubscribe. Kama unapenda video hii usisahau kulike. Kama una comment yoyote ama una pendekezo lolote pia usisahau kucomment hapo chini. Pia kama unapenda video hii usisahau pia comment hapo chini kuniambia nimeipenda. Kama kawaida tuanze.
Kama mnavyoona hapa, nina mafuta ya nazi, yani mafuta ya nazi, nina asali, alafu nina mafuta ya mzaituni ama olive oil, extra virgin olive oil, alafu nina ndizi zangu hizi hapa mbili.
Nitazimenya hizi ndizi, nitazikatakata kama hivyo mnavyoona, alafu nitaziblend, nitazisaga na hiyo blender, kisha unaisaga kabisa mpaka zinaorojeka kabisa kabisa, isiwe na mapande pande vile vidogo, kwa sababu vitanata katika nywele yako.
Hivi alafu naiweka.
Kwa kisha inasagika vizuri kabisa, inakuja inakuwa ni rojo rojo kabisa lile hivyo. Kama mnavyoona hapo nimemaliza. Hiyo ni chupa ya tomato sauce ile, unaweza ukainunua, inasaidia usichafue wakati unapaka. Kama mnavyoona ndio ule mchanganyiko wa ndizi ambao nimeblend na blender. Kama mnavyoona umeorojeka vizuri sana, huwezi kunatanata kwenye nywele. Alafu nimeweka mafuta yale ya mzaituni, alafu mafuta ya nazi kijiko kikubwa cha chakula, alafu nimeweka na asali yangu kama mnavyoona, alafu utachanganya. Nitachanganya vizuri, alafu nitachukua kama mnavyoona mchanganyiko sasa uko vizuri. Ninachofuata nitaweka kwenye hiyo chupa hapo ya tomato. Hiyo ni chupa ya tomato tu kawaida. Unaweza ukachota hivyo hivyo, lakini ukichota itamwagikia sana, itachafuka sana. Kwa hiyo ukiweka hapo itasaidia kwa sababu ya hilo tundu hapo, hicho kitundu chake hapo kita limit utokaji wa hiyo steaming. Kwa hiyo hiki ni vizuri zaidi ukitumia hivi.
Steaming yote ninayotumia lazima ninyunyizie nywele maji kabla sijaipaka. Inasaidia hata unaweka maji ya vuguvugu kidogo, inasaidia kufungua yale matundu kwenye nywele, na maji ya vuguvugu kidogo, sio ya moto sana. Kama mnavyoona, ni nataka tu unyevu kidogo. Kumua hizi twist ili nikipaka nipake vizuri. Kama unaweza ukachukua hivi ukaipaka kwenye nywele. Nitaifunua tena.
Ndizi inasaidia kung'arisha nywele, kulainisha nywele, inaipa nywele pia unyevu na inasaidia pia kukatika kwa nywele na kupunguza ama kucontrol mba katika nywele. Asali inalainisha nywele, inaipa nywele unyevu na pia kuipa nywele nguvu. Mafuta ya nazi yanasaidia ukuaji wa nywele, inaipa pia nywele na ngozi ya nywele unyevu na pia inasaidia kupunguza kukatika kwa nywele na kukuza pia nywele. Mafuta ya mzaituni inasaidia ukuaji wa nywele, inaipa nywele unyevunyevu ambao unahitajika sana katika nywele, inasaidia nywele iliyoharibika. Kwa kama nywele yako imeharibika na unataka uirudishe katika hali ya afya, pia mafuta ya mzaituni inasaidia na inaipa pia nywele nguvu. Kwa hiyo hizo ndo faida za steaming yetu hii ya ndizi katika nywele zetu. Inasaidia sana nywele kama mnavyoona, na ni natural, hatujaongeza chemical yoyote. Kwa hiyo siku ukiona mimi natumia pia zile steaming za kawaida za makopo, lakini siku nikiona kama nywele yangu kama hapa ilikuwa imekauka sana, kama nilisuka, kwa hiyo kama ilikuwa imekatika katika, nikaamua acha nitengeneze steaming natural nitumie kwa leo. Kwa hiyo unaweza ukachanganya na zile zingine pia, lakini natural mimi inanisaidiaga zaidi yani.
Sasa ukishamaliza kuweka steaming yako kama hivi, nitachukua kofia yangu la kuogea, nitavaa. Ina moisture vizuri kwa sababu ya ile asali. Kwa hiyo kwa ninachofuata hapa nitapaka tu mafuta yangu ninayopaka kila siku. Nitapaka mafuta yangu ninayopaka kila siku alafu nitatwist nywele zangu. Kama umefika hadi hapa katika video hii, asante sana kwa kuangalia. Kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe hapo chini. Kama umependa video hii na unapenda kwamba niendelee kutengeneza video za nywele kama hizi, usisahau kulike hapo pembeni. Inasaidia sana ukuaji wa channel yangu na nitashukuru sana. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye.